Kutekeleza haya maamuzi yenu. Ninyi ndio walimu, ninyi ndio viongozi. Serikali ni lazima itekeleze. Na ndio maana ninasema katika kikao hiki mjadili kwa uwazi kabisa, msimumunye maneno. Pasua kama ni jipu, pasua kama ni mkia ukate. CCM oye! CCM oye! Hii misaada tunayoipata ni ya kutupumbaza, ni ya kutupumbaza. Lakini hata idadi yetu ya Watanzania tulivyo, sisi tuna idadi kubwa kuliko nchi yoyote katika Afrika Mashariki. Tuko milioni 55. Idadi ya watu ni mtaji. Ukitengeneza viatu vyako vitavaliwa na watu milioni 55 kuliko nchi yenye watu wachache. Kwa hiyo unapokuwa na idadi ya watu wengi ni market, ni uchumi. Na ndiyo maana China iko juu katika uchumi duniani, ni kwa sababu ina population ya watu wengi. Kwa hiyo market ipo. Ukiuza kahawa, hata kama wangekunywa kijiko kimoja kimoja tu wa China, kahawa yetu yote ya Bukoba na Moshi yote ingeliwa, kwa sababu wana market, wana soko. Sisi tuna ng'ombe milioni 32.5 na ni wa pili katika Afrika. Tumeweza kusurvive na nyama zetu kwa sababu angalau tuna market. Lakini mifugo yetu yote tungeipeleka China kwenda kuliwa na watu bilioni 1.3 au India watu bilioni 1.3. Ni soko. Kwa hiyo sisi Tanzania tuna market kwa sababu ni soko. Na ukishakuwa na soko wewe ni tajiri. Ukitengeneza nguo zako ukaziuza katika soko lako utasurvive kuliko yule mwenye population ya watu wachache. Kwa hiyo tuitumie hii rasilimali yetu ya kuwa na soko kubwa hata ndani ya Afrika Mashariki, lakini hata katika SADC sisi ni miongoni mwa nchi zenye population ya watu wengi. Tuitumie. Lakini pia tuitumie ilani ya uchaguzi tunayoiandaa ireflect geographical position ya nchi yetu. Tanzania imezungukwa na nchi karibu 8. Kuzungukwa na majirani wa namna hiyo, wengine hawana access ya kwenda bandarini, ni uchumi. Kwa sababu wakitaka kusafirisha mizigo yao lazima wapite humu, unachaji hela. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutengeneza miundombinu itakayowavuta wale kupitisha bidhaa zako hapa ili ninyi mtengeneze fedha. Ukishakuwa na bandari tatu kubwa, bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, ni uchumi. Bado bandari ya Zanzibar na Pemba, bandari 5 katika nchi moja. Tukivitumia hivi vyote, Tanzania ni matajiri. Tukitumia bahari yetu kutoka Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1424. Zanzibar yote na Pemba imezungukwa na maji, Mafia maji. Mwanza hapa ziwa Victoria 51% iko Tanzania. Bado Lake Tanganyika, Lake Nyasa, bado na ile mito. Sisi ni matajiri. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, tujielekeze katika mwelekeo huo wa kujitambua sisi ni matajiri. Kwa hiyo mipango yetu tunapoipanga, ambayo ni lazima itekelezwe na serikali katika kipindi cha miaka 10 inayokuja, ireflect utajiri wetu na ireflect kujenga utajiri wa taifa la Tanzania. Tanzania oye!
Ndugu zangu, kimsingi mwelekeo wa sera za CCM na ilani uwe ni wa kujenga taifa linalojitegemea kama nilivyosema, ambalo nguzo kuu za uchumi wake ni sekta ya viwanda. Tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango yake ya maendeleo bila kutegemea misaada. Na katika hilo nianze na sekta ya kijamii, yani afya, elimu, maji, ambazo ndizo msingi hasa wa kujenga nguvu kazi ya taifa kwa ajili ya kuendeleza sekta nyingine. Katika sekta ya afya, itafaa mwelekeo wetu uwe ni kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi kwa kuhakikisha kila kata, kijiji, mtaa unakuwa na kituo cha kutolea huduma, yani health facilities, na pia kujenga hospitali za wilaya kwenye wilaya zote zilizosalia. Lakini la muhimu zaidi ni kupanua zaidi huduma za kibingwa, specialized services, hadi kwenye hospitali za mikoa badala ya kuwa kwenye hospitali za kanda tu. Kwenye elimu, tujielekeze kwenye kuinua viwango vya ubora wa elimu ya msingi na sekondari kwa kuongeza maabara na vifaa vya maabara, kuongeza walimu na kuboresha mitaala ili elimu yetu iendane na mazingira halisi ya Kitanzania na kuzalisha wahitimu wanaojitegemea. Aidha, msukumo mkubwa uwe ni kuimarisha elimu ya ufundi na kuongeza zaidi idadi ya vyuo vya ufundi kama kitivo na kuhawirishaji wa teknolojia, yani technology transfer, na ukuzaji wa sekta ya viwanda. Kwenye elimu ya juu hatuna budi kuhakikisha programu za mafunzo zinatolewa kulingana na mahitaji ya kisekta ya taifa letu ili kuhakikisha mageuzi ya kiuchumi. Vile vile tuongeze uwezo wa serikali kugharamia elimu ya juu kwa kuhakikisha kila mwanafunzi anapata mkopo. Muhimu zaidi ni kuhakikisha mfumo mzima wa elimu unajengwa kwa kuzingatia mila na utamaduni wa Kitanzania. Kwenye huduma ya maji tuongeze vyanzo vya maji na kasi ya usambazaji ili kutosheleza mahitaji kwa 100% mjini na vijijini. Inawezekana naweza nikawa nayazungumza watu wanasema haya hayawezekani, lakini nataka kuwaeleza ndugu zangu wajumbe wa NEC yanawezekana, kwa sababu tuko kwenye taifa tajiri na sisi ni matajiri. Sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi zipewe msukumo mpya na wa kipekee, kwani ndizo kichocheo cha ukuaji wa sekta ya viwanda. Kuwepo na mikakati madhubuti ya kusimamia minyororo mzima wa thamani kwa mazao yote ya kimkakati, kuanzia pembejeo, uzalishaji, mavuno, hifadhi, usindikaji hadi masoko, kwa sababu inafika wakati hata mbegu za kutumia kupanda kwenye mazao nazo ni shida. Unakuta saa nyingine tunaagiza mbegu za mahindi kwa ajili ya kupanda mahindi hapa. Kwa hiyo lazima hayo yaelekezwe vizuri na utaratibu ufanyike kwenye mazao yote ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Swala jingine muhimu ni kuondoa kabisa utegemezi katika mbegu za mazao ya kilimo, yani seed dependency, ambapo kwa sasa kama nilivyosema takriban 70% ya mbegu zinatoka nje. Hii ni aibu. Vile vile tujenge mfumo wa ushirika ambao pamoja na kuwa na wahiari udhibitiwe na serikali ili kumlinda mkulima. Tupunguze utegemezi wa mvua kwenye kilimo na kuongeza maeneo ya umwagiliaji. Kuwe na mikakati ya kuhamasisha na kukuza ufugaji wa samaki. Hali kadhalika tujizatiti kulifufua na kulikuza shirika letu la uvuvi la Tafico na kutumia fursa za uvuvi baharini. Swala jingine muhimu liwe ni kukuza na kushamirisha zaidi teknolojia ya kilimo, yani agro mechanization, na kuachana kabisa na matumizi ya jembe la mkono. Waheshimiwa viongozi na ndugu wajumbe, katika miaka 10 ijayo, sekta ya viwanda iwe ndiyo nguzo kuu ya uchumi na uzalishaji mkuu wa ajira na bidhaa za Watanzania. Mnapokuwa na viwanda, tatizo la ajira litapungua, kwa sababu vijana wetu ndio watakaoajiriwa kwenye viwanda hivyo. Lakini pia tunapokuwa na viwanda, patakuwa na uchangiaji mzuri kwenye pato la taifa. Jitihada zitaelekezwa kwenye kukuza teknolojia rahisi ya viwanda, hususan viwanda vidogo vidogo na vya kati, na kuhakikisha kuwa hakuna bidhaa yoyote inayouzwa nje ya nchi bila kuongezwa thamani. Lakini lengo kuu liwe ni kuacha kabisa kuagiza nje bidhaa ambazo malighafi zake zinapatikana hapa nchini kama vile nguo, viatu, mafuta ya kula, samaki na kadhalika. Kwa sababu ni aibu kwa nchi kama Tanzania imezungukwa na maji na kila mahali, lakini tunaagiza samaki kutoka nje. Ni aibu kwa nchi kama Tanzania ambayo ni ya pili katika Afrika kwa kuwa na mifugo mingi, lakini bado tunaagiza viatu kutoka kwenye nchi ambazo hazina mifugo mingi. Na saa nyingine tunaagiza hata maziwa. Ninyi ni mashahidi, mkienda kwenye masupermarket maziwa yametoka nje, lakini ng'ombe wa Wagogo maziwa yao hatuyanywi. Sasa tujielekeze katika mwelekeo huo. Vile vile kuwepo na mkakati mahususi wa uhawilishaji wa teknolojia kwa kuzingatia mahitaji mahususi ya kisekta. Aidha, msukumo mkubwa uelekeze kwenye ujenzi na uimarishaji wa vyuo vya ufundi na kuvitumia kama njia kuu ya uhawilishaji wa teknolojia, hususan teknolojia ya viwanda. Katika sekta ya madini, lengo liwe ni kuhakikisha madini yote yanasindikwa na kuongezwa thamani kabla ya kuuzwa nje ya nchi, na kuendelea kutoa kipaumbele na vivutio kwa wachimbaji wazawa ili waweze kumiliki uchumi wa madini. Tusioneane wivu kwamba mzawa hawezi.